Asante, asante ndugu mgeni rasmi. DJ tulia, tuliza mzuka. Ndugu mgeni rasmi, keki ya kwanza, pande la kwanza. Kwa heshima na taadhima, sisi ni watoto, tuna baba yetu ambaye ni mlezi wetu, anaitwa Juma Abdul Mluya. Huyo ndo katulea tangu tuko wachanga mpaka tumefika juu. Asante, asante, asante. Jamani, pande linakwenda hilo. Hii keki kila mtu anataka ale hapa. Sio wao mlikula keki yenu wenyewe, a. Kila mtu ale keki. Asante, asante ndugu mgeni rasmi. Kwa hekima na taadhima katoa na kofia. Asante. Makofi jamani. Kala keki. Yeye nampa maiki sasa, anatuambia wanaye, anaendelea kutulea. Katulia tangu tuko wadogo. Sasa tumekuwa, sasa tuna mbawa. Tunaleta mpaka saa na wasanii wengine. Kwa hiyo tumekuwa. Sasa kama tumekuwa, anatupelekaje wanaye? Anatupelekaje wanaye? Atuambie anatufikishaje kwenye nchi ya ahadi? Karibu, karibu baba mlezi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katibu, oh, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Katibu, wakati unaingiza msanii ulisema unafanya surprise. Sasa nimeona surprise nyingine. Sasa kwa sababu ni surprise nyingine na mimi nitaenda nayo ki surprise surprise kama jinsi ilivyokuja. Lakini katibu, umesema kwamba mimi ni mlezi, na ni kweli ni mlezi. Na nashukuru pia mgeni wetu rasmi, wanaolelewa wapo. Nadhani na wewe umeona. Sasa na wewe umesema umedeclare interest ni mdogo wangu. Kwa hiyo kumbe tumekuwa walezi wawili. Lakini na mdogo wangu mwingine, kwa maana mdogo wangu kabisa. Alafu sio mbaya kusema mwanafunzi wangu pia katika medali tulizonazo. Lakini ni mwanangu pia. Hivi Kumbilamoto yuko wapi?
Kumbe la mheshimiwa meya. Jamani, kelele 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 kidogo, kelele kelele. Patatosha huku kweli?
Omari Kumbilamoto.
Patatosha huku? Tubadilishe box eh?
Omari Kumbilamoto ni meya wa jiji Dar es Salaam, ni diwani wa kata ya Vingunguti, ni rafiki wa mdogo wangu sana. Kwa hiyo na mimi ni kaka yake pia. Ni kaka yake wa ushauri toka alipoanza safari yake ya kisiasa mpaka leo. Na niseme tu wazi, hajawahi kunivunjia heshima. Lakini niseme wazi pia, amekuwa akitenda haki kwa wanavingunguti na kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam. Siku moja natamani uwe mbunge. Sema amina. Kwa maana hizi ni dua na maneno ya wahenga huwa hayaanguki chini. Sasa basi, kwa sababu muda ulikuwa mfupi, leo nitaanza. Nitatoa dola 50.
Makofi jamani, makofi, makofi, makofi.
Na kwa sababu ni mlezi, tutaendelea kama jinsi utaratibu wetu ulivyo. Ili siku nyingine wale wanaitwa nani mnaita? Makolo eh?
Makolokolo.
Makolokolo eh?
Makolokolo.
Wakipita hapa iwe kama jeshini. Unajua jeshini huwezi kupita ovyo ovyo, unapita kwa adabu eh?
Ni kweli.
Wao wakipita hapa wanapita kwa nini?
Wadau.
Kwa adabu, na tutawafundisha adabu.
Asante.
Na msanii wetu katuambia tuko vizuri eh?
Tuko vizuri.
Kwa hivyo hilo nitaanza nalo, halafu tutaendelea kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anavyotujalia, atupe afya, tutaendelea kufanya vizuri na vizuri zaidi. Na nafikiri wakati mwingine ndugu wangu ukituletea kombe tena zuri zaidi katika staili nzuri zaidi, na sisi hatutakutana hapa sasa. Tunaweza kufikiri kukutana Serena Hotel. Tawi la Vingunguti ili tukashangilie. Kwa rai yangu kwa wanayanga, wale ambao hawajawa wanachama waje tawini wajiunge, wale ambao hawajamalizia michango ya kadi waje. Tunahitaji kuwa familia kubwa kubwa kubwa. Sisi Vingunguti wanayanga ni wengi kuliko Simba.
Wengi sana. Sasa tuonyeshe ule wingi wetu basi, tusirudi nyuma. Maana hata leo mmenisikitisha kidogo. Nilikwambia nilikuwa natokea Zanzibar, nimekimbia kwa ajili ya shughuli hii na nikaja kukupokea, lakini mapokezi kidogo, hebu sijui tubadilike.
Asante.
Natamani turudie tena hili zoezi siku nyingine ili tufanye vizuri zaidi, ili mheshimiwa anapoenda sehemu nyingine awe anawaambia hivi, nendeni mkajifunze kule Vingweta.
Sawa. Wala nyama.
Asante sana. Naomba niende kwenye utekelezaji.
Asante, asante, asante.
Twende tena alba Ochikundia ndo mdaka mishale wanayafanya wapinzani washangilie sare. Nondo the kapteni ndo Mwamnyeto Gaucho dokta wa kusoma mchezo Mputo anadundika kama bitozi Basoni ukinape mchiziboti Chui Juma Shabani soda ya Pemba Toto toto ya Zenji toto ya Pemba Ebeneza Makambo anawajaza Mayele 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 Kizazi Moroko Yesu wa Kongo Yule Miki Mangala Sido Litongo Huyo Denisi Mkane the Wonder Kid Yule Kikwete tena mdogo ila gaidi Mweke beki mweke winga huyo Faridi Joshua Boy mweke kati atafaidi. Wanangu ndo huyo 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 huyo, wanangu ndo huyo huyo huyo, wanangu ndo huyo huyo huyo, wanangu ndo huyo huyo. Sisi ndo wananchi, na nguvu yetu ndo hii hapa hii. Na ulinzi ni mkubwa sana. Asante tena huyo huyo Abutwalib Msheli na Mapinduzi alama kipenseli huyo Zawadi Kisufu mwite gifti Mjobu ai wanamwita Niki Mmeja mkuu wa shingo mkuu wa roho Shiko analeta ushindi tuchukue ndoo Ukijipindua na shuti kamba Babaka tumelinyuki tasa Musa Godfrey Paulo Nyasa boy haumpiti ukimpita faulo Huyo ni mikono ya johora si ya taulo na iligoma ukimaliza kusikiliza
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi